Shalom, shalom. Ni Jumanne, Juni mosi, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu. Inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena leo. Ujumbe wetu leo unasema maombi, mwitikio wa furaha kwa mwaliko wa Mungu. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14, nalo linasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, neno linasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Tambua kwamba anasema mkisali kila wakati na sio kuomba kwa nyakati fulani. Inaendana na kile Yesu alichosema katika Luka 18 mstari wa kwanza kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kama wewe ni Mkristo mwombaji, utakuwa Mkristo hai na mwenye ufanisi. Utakuwa hai kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Angalia Yohana sura 15 mstari wa 5. Kupitia maombi unaendeleza ule ushirikiano na uhusiano katika mawasiliano. Unakuwa tayari kwa ajili ya mapenzi yake na kuwaleta wengine kwake moyoni mwako wakati unaowaombea. Kuna wanaofikiri maombi ni mwitikio au majibu ya udhaifu au kukosa tumaini kwa changamoto zilizoshindikana na zilizozidi kupindukia. Hapana. Maombi kimsingi ni ushirika na Mungu, na hata kama mtu anakandamizwa au anakabiliwa na kunyimwa haki, anatakiwa kuomba, lakini hiyo si sababu ya maombi. Maombi ni mwitikio wa furaha wa yule ambaye kwa moyo uliojaa imani, matumaini kwa Mungu aliye hai. Maombi ni mwitikio au majibu zaidi kwa mwaliko wa Mungu kwetu kuomba kuliko mwitikio wa hali fulani. Alitualika tuombe kwa sababu alikusudia kujibu maombi. Kwa hiyo sehemu kubwa kabisa ya maombi sio maombi yenyewe, ni majibu yake. Tusingekuwa na muda mzuri sana katika maombi kama kusingekuwa na majibu ya maombi yetu. Bila kujali kitu gani tumekisema katika maombi, ni mwitikio au majibu ya Mungu ndicho hasa kimsingi tunachojali. Shukrani kwa Mungu, ahimidiwe Mungu. Tangu kuwekwa misingi ya dunia tumetawazwa kupokea majibu tunapoomba, kwa sababu alisema ikiwa tukiomba sawasawa na mapenzi yake, sheria yake kwenye maombi, anatusikia. Na kama anatusikia, basi amekwisha kujibu. Huo ndio uzuri wa maombi. Ukweli kwamba tumepewa uhakika wa kusikilizwa, rejea Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. Huna budi kufurahia kila wakati unapoingia kwenye maombi. Na sema kama Yesu, Baba nakushukuru kwa sababu unanisikia siku zote. Angalia Yohana sura ya 11 mstari wa 42. Haleluya. Maombi. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa baraka, upendeleo na fursa ya maombi, mkondo au njia pekee ya kuwa na ushirika wa manufaa nawe. Ninakupa maisha yangu na nina uhakika kuwa hatima yangu imehakikishwa. Nitaitimiza hatima yako kwangu kwa utukufu, huku nikisalia nikiwa nimejitoa kwa Roho wako Mtakatifu kikamilifu, nikiongozwa na hekima yako katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, neno linasema ombeni bila kukoma. Na pia kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 18 katika tafsiri ya Amplified Classic, neno linasema kwa sala zote na maombi mkiomba kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo Na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.